Hizi mimi
Ah, yo.
Usimvue.
ndo nilimba hizi vitu.
Unaniumiza mkono ni nini hata kama tukianza kuchukua kila mtu kinyaliba hisi nitachukua kila kitu.
Sasa utachukua nini yangu mimi sasa?
Okay, si utoe hii boxer wenye umevaa, it's me who bought it. Ah, niachilie. Unipe simu yangu niende.
Bro, ndo tusikose drama mingi, acha tu mimi nizidi. Cheki wewe, enda shule penye unaenda, mimi sikupatii usi na hata sasa nifuate tuone, mimi sikupatii sawa.
Siendi kama sina vitu zangu. Nipe simu yangu.
Cheki. Mimi sasa
Give me my phone.
Aha, tuache kuomba password ya Netflix no more. Saizi we are bringing you the best Netflix package at 400 Kenyan shillings only for a whole month. All you have to do, guys, is call the number ama WhatsApp this number and get yourself the most accessible, reliable and the most epic package today. Usiteseke sana kuomba na kuteswa na password ya Netflix. Any day, anytime. Kata hiyo kitu. Cameraman, washa, washa, washa. Target number 4. Number 4, my guys. Nishauza sukuma wiki hapa nikamaliza part time job. Ko field bana. Usingizi ni mob. Ama tulenge tu chill number 7. Wengine pia hata wako nyuma yako. Hawa ni wa sleepover. Hizo sleepover ndio una deal nayo. Shughuli. Tendana. Excuse me, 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 excuse me. Sasa niache mzito.
Poa sana bro.
Uko poa?
The best.
Eh, si tunafanya tu content creation. Tunauliza tu. Tumekuwa ile side pia Mungu, mbona tu tusikuje na tumeona, yani random questions tu, si vitu mbaya. Alafu
Sasa unajua tuko na haraka kiasi, tuna dakika mali.
Mm.
maandiko ni tu actually time tumeargue hivi, tukishamaliza hiyo story, si something bad.
Umesema nyinyi watu wa?
Okay, ni East African TV na tunapenda, hebu tuangalie hapo online.
Hiyo ni gani?
Ukiwa na data unaangalia tu hapo online, unapata we are online based na we major on things affecting youth generally, si Kenya peke yake, hata Uganda, Tanzania, Afrika nzima, na shida ni zile zile.
Mhm. Mhm. Eish.
So tunauliza zile tu random questions, how the government should chip in, vile wanafaa wasaidie youth. Alafu pia insecurity imekuwa noma, sijui side yenu kama iko sawa, but watu wanalia, watu wanalalamika.
Sawa. Security si no, si fiti lakini unajua sasa tunachia gava.
Mm.
Eh, but unajua pia ni initiative yako, unaweza achia gavana, mimi niamue kuwa mwizeni wa EBS pesa person simu, ni kitu tu ya chap chap, si ati ni
So sorry, une ah, hapana, hebu tuende zi.
Sasa kuna place anafaa kuishia manze bro.
kitu mbaya.
Sasa sasa hiyo.
Eh, na nachelewa. So unaweza choose wengine.
Imagine tungeshamaliza ya haraka haraka tu.
Ah.
Ama wacha tusikize tu haraka. Jua bado atatufuata tukienda hivi bado.
Zi, babe, unaona watu wanakujanga wakisimamisha watu hivi wanakuanga.
Imagine itakuwa nini vile unadhani, si ati itakuwa, si hata something bad.
Zi.
Trust ikipita 5 minutes bro, 5 tu, si minutes mingi, ikipita 5
Nishike hivi. Sawa, cheki babes. Dakika tu 5.
Ni maswali kuhusu gava in nini?
si ati gava in particular tu peke yake, yani current issues, current
5.
Mm.
issues hata affecting the youth, hata USA point yenye unaweza saidia fellow youth. Tunaweza amua kupika topic hata relationship hata nini.
Umesema 3 minutes.
Sawa.
Na time inasonga.
5 minutes. Si mi naona hata tungeshamaliza kama si tu hii kuchill chill
Sawa tu basi, dakika tu 5 basi.
Mm.
na tuende mbali ati nawatembeza sana. Si tuko sawa na hapa? Sasa tusonge chini. Sitaki nini sana hapa. Eh, sitaki ati niwaweste, kamera iko huko tuna record, so si kitu mbaya, ni kitu ukiona kuna shida tunakula delete.
Na sawa.
So acha mimi nianze introduction.
Sawa.
Mimi naitwa Comrades Flavour ama Big Man Steve. Na hii channel vile nimesema ni ya current issues. So mi introduction tunataka hata si vile jina zenu but vile mko related ndio nikuwe sensitive na maswali. Unajua ni nzuri mtu akijua vile mtu ako related, hata akicrack joke ako sure. Sasa juu will do the introduction.
Mm.
Cha msupa aende kwanza.
Mimi naitwa Ivy.
Ivy.
Mm.
Like how are you related? Mimi hata jina sikutaka, lakini mshaniambia majina. Ni sawa. Hii relationship ndio muhimu.
Okay, like we are dating, huu ni babe wangu and yeah, we are dating and tulikuwa tunaenda mahali, so questions zako zilikuwa gani?
Ah, ndio nilikuwa sasa, unajua sasa nikishajua mna date, at least sasa naweza jua idea vile naweza uliza swali. Kuna watu wengi who don't believe in love. Hizo ni part of questions pia at times tunauliza. What advice do you have for people who don't believe in love?
Acha niseme. Manze love iko, love ni true. As long as umepata msee compatible na wewe, love iko fiti. Na mimi naweza sema watu tu waache tu fake fake love, as in waache tu kuchezeana, wako tu true, love iko manze.
Something that exists.
Ni something ina exist.
Wow.
Ni something iko.
Mimi unasema je, naona tu una smile ni kama hii love haiko.
Hapana, love iko for real. Ukipata the right person, like that's the best thing. So kama kuna wasee hapo nje wako in love na wako na the right person, ni wawaeke tu.
Na these people who believe in fake, who are fake in love, what advice do you have for them?
Wakuwe wa true and they try this. I mean, kama sisi tuko happy. Yeah. And that's the best thing kabisa kwa hii life. Kukuwa na msee mwenye
Hii ni inakaa 2 weeks. Ama
Ai, wapi bro?
Z.
one day, ama ni kitu ya one thing tu.
No. Like say tuko 6 months na some days.
Unajua 6 months.
Yeah, and we thank God.
Bro, hujachoka na wasichana warembo hii Nairobi?
Ai.
Vile wasichana ni warembo, hakuna wenye wamekuchanganya?
Ah, hakuwezi kosa, lakini acha nikwambie, as in ndio nikakwambia mara ya kwanza, ukipata the one mwenye ako compatible na wewe anze huku nje, kama sasa venye nilipata huyu babes bana, nimeridhika. Hata ukiangalia wengine utaona tu bado hawatoshi, juu macho isharidhika na roho isharidhika, so mimi niko best na huyu.
Wow.
For the 6 months tumekuwa naye, ndio kuna ups na kuna downs, lakini niko best, niko best
What do you love about him?
Well, yeye ni mature, ni loving na ni caring. Yeah, I mean, it's the only boyfriend mwenye nimekuwa naye mwenye ni caring sana. Like ni
Wengine walikuwa wajali wako tu.
well, let's not talk about them, but yeye personally nampenda kwa sababu yeye ni mcaring. Like ushaikuwa na ule msee mwenye hadi ukiwa naye una feel uko tu uko in a place, uko protected in a way. So yeye ni mpoa and ni mcaring na mloving kabisa.
Wow.
Yeah.
So maybe nikukuuliza Mr. Naona hapo unapigiwa debe kweli kweli.
bana.
What's your future with her, which is also important?
Honestly niko na plans mob sana na huyu msupa. Future ni bright na naona manze tuki make things, kila kitu tu iko tu fiti, fresh, official, marrying, settling, having kids, building our family, yeah, na kusapotiana, like ni msupport na ni support, and that's how we'll move on.
Yeah.
Wow.
Yeah.
Mami, what are your plans with him?
Mimi aki na dream kuja kuoa only yeye peke yake. Like he's the only man mwenye nataka kuoa. Then we'll have our kids and our happy home.
Sisemi kitu. Hey, hey. Mimi nili give up in love, sijui on your side.
Yeah.
Nimejaribu sana nikasema acha moyo wangu ikuwe ya kupump damu na kuomba, kusifu Bwana. But on your side guys, I can wish you well. Mi nataka tu you promise me one thing, cause hii kitu tumekwambia ni TV ya kueducate.
Thank you.
Mm.
Nataka 50 years from now nikiwaitisha tena interview, watu wa track history yenu, mtakubali kukuja and you'll have a family, labda utakuwa guka na utakuwa shosho, si ndio? Yaani nataka ndio hii story kuwe build, ndio tukuwe na hiyo hope sana.
Yeah.
So given this mic, mami, acha tu nikupatie challenge. Tumemaliza tu, siku nilikwambia ni kitu rahisi, si ati ni kitu ngumu. Hii channel natakanga pia you make your partner feel special. He's been in your life 6 months, si mchezo.
Yes.
Kwangu nimekwambia hata 2 weeks nikifika ni bash tu. 6 months amekuwa na wewe. He has appreciated you in public.
Yes.
Si kila mwanaume anatoa demu wake publicly. Angekuwa wa uwanja, angekuwa amekuficha.
Oh. Aha.
Tell him something nice for 30, 30, 30 what? Yeah, for 30 seconds.
Wow. So babe, mi nakupenda. Si pia unajua hivyo, like tumekuwa through a lot mi na wewe and tumeamua hii love lazima tutakuwa nawe. So like mimi nakupenda sana na siwezi tamani kuwa na mtu mwingine isipokuwa wewe. Yeah. And I want to spend all these days with you. Si ndio? I'm happy happy juu nakupenda.
Mbona wewe usiambiwe vile unapendwa pia? Si vizuri tu akusikize, wewe pia msikize.
Ah, chadi mimi nimpatie zangu. Ah, babes pia. Kutoka day one, kutoka nilikumeet manze, you've made me feel more mature, more manly, as in umenifanya tu nika feel na deserve Kwa hii life kuendelea na kufanya kile kitu tunafanya. So mi na appreciate God kukubring kwa life yangu na I just pray vitu tu ziende tu fiti na sisi tusiwahi kosana, hata tukikosana vitu tu we solve things as mature people, tusonge mbele.
Yeah.
And I'll never ever, manze, plan to ama have any thoughts of breaking your heart. Yeah, manze.
Wow, that's so sweet.
Yeah, so just jua nakupenda sana mbele ya huu beste wetu hapa na kila na wasee nakupenda.
Pia mnakupenda. Yeah.
Nampenda bro, nampenda sana.
Msikiss, msikiss. Mtakiss kwa nyumba. What can make you leave him, by the way?
Kwa hiyo
Hakuna, like sisi tu
Like, yani akifanya nini yenye inaweza fanya you never even want to date him again?
Maybe aki sleep na mtu mwingine, like akismash na dem mwingine, lakini sidhani anaweza kwa sababu hizi issues zingine tuna solvingi na tunakaa pamoja. Like sisi tumeamua hakuna issue itatufanya tuachane. But
Can you forgive a cheating partner?
It depends amefanya nini.
Akilala na mtu.
No. No way, but like yeye namtrust hawezi fanya hivyo, but let's pray to God like kitu kama hiyo ita happen tufanye tuachane.
Bro, can you forgive a cheating partner?
Ah, okay, Bible inasema tunafaa kuforgive 70 times 7 times. Lakini jo hapo hata kama break trust mbaya, so sidhani juu haitakuwa tena ni loyal kwangu, hatakuwa loyal. So hapo kidogo itakuwa imeni hapo ngumu kidogo.
Hapo ngumu kidogo. Hapo tatanishi. Mami, have you ever kissed someone apart from him?
Ah, hapo tatanishi.
Ever since you started dating?
No. No, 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 no. Ah ah, zi guy nifanye aje hivyo? Siwezi cheat babe wangu like totally.
Actually, in fact, ile level tuko ni ati hata msee mwingine tu akikam tu aanze kumthigidha ama kumchokoza ama nini, yeye ni show.
Ah ah. Babe,
Like yeye ni show.
Anakwambia hawezi ficha.
Yeye ni show yako, tuko that true.
Wait.
Yeye uniambia ni aje ule kuna nilienda hivi boy fulani akaanza hivi na hivi na hivi. Yeah, so yeah.
Yeah.
Congratulations guys for being real.
Wazi bro.
Hata pia ni appreciate. Sasa tuko, si nilikwambia kitu ni 5 minutes hata tushamaliza.
Thank Mhm.
Hii last part ni kitu tu nilikuwa challenge moja tu ya mwisho.
Mhm. Yeah.
Hiyo ni optional. Mara mingi we always love giving hope to those who have lost hope in love.
Mhm.
So watu wakishaniambia maneno matamu na nimeelewa journey yenu, wanasema kama you have the guts and you're sure you are talking and walking what you are talking, unaleta simu, unaleta simu, unaangalia simu.
Ah, lakini si that's intruding into our privacy.
Mi sinaangalia tu story. Unaona hata mkiwa wash wash hiyo siingili. Mkiwa hata conman, hata kama nyinyi ndio mnadungana na kisu hiyo siingili. Kitu naangalia ni love. Una things to do with the love in those phones. Nita appreciate sana.
Mm-mm. Well, you I think it's kinda mm-mm.
Hiyo ni kama mmejiamini, that is if at all. Do you have someone else?
Si tuna no, just him. Na tunajiamini like you don't have to.
Do you look at her phone?
Yes, I do. Sometimes I look at her phone.
Does she look at your phone?
Yes, she does. It's very open. She does.
Yeah.
Then si kama mmejiamini mnasema tu tunaangalia hizo simu haraka haraka sana.
Oh, babe, hapana.
Hebu muamue.
Mi mbona angalie simu zetu?
But unajua ndio tumalize hii shughuli tu.
Si
So you trust me sikia ni
Hiyo ni 10K challenge. Hiyo ni 10K challenge ya haraka. Usidelete mami.
I'm not.
Naona unaangalia angalia hivi.
Mi niko sawa bro. Ni as in tumalize tu ya tu, unajua bado unafaa utachelewa tu nini?
Mhm.
Si mimi unanitrust ama si nakutrust?
Okay, hata nikikupea simu yangu haitakusaidia cause the passcode imelock. Yeah.
Ila kwani hujui pattern yake?
Mm-mm, nimekuwa nikitry na like it's locked.
Ama
Nimelock as in kutoka lini?
Sikumbuki.
imelock aje?
Mm.
Haifunguki.
Yeah, haifunguki.
Kwani hujui password yako?
Sikumbuki. Babe, tuende.
Ah, ah.
Ah, ngoja, ngoja. Naweza najua as in si tunashianga.
Saizi huwezi kumbuka aje password?
Yeah, si imefunguka.
Na hii mbona unasema
Mi sikuwa nakumbuka. But cause tunashanga phone sometimes anaangalianga yangu, that's why anaona amefungwa yangu.
hey, bu breathe in.
Yeah. Acha hizo.
Sinataka kujua tu kama una hema. Acha nianze.
Z, you good.
Acha nichukue ya boy child pia.
Haina shida.
Unaona? Umemsave aje?
Babe. Na emoji.
Unajua Christopher? Umjui Christopher ni nani?
Ni beshte yangu, as in beshte yangu hapo shule.
Okay.
Ya mwenye tuko close. Mi hata sioni kama hii ni necessary. Mbona like
Brighton. Unajua Brighton?
Brighton namjua.
Unamtrust?
Ni msaidi kuja kwa keja. Brighton namjua.
Hey, wewe sasa ndio ufai kutrust. Well?
Namjua. Huyo sina doubts na yeye.
Eriko.
Eriko, okay, hapo. Eriko mgani?
Ni classmate. Like mtu akiwa shule lazima akuwe na friends na classmates.
Namjua.
Like okay, yeah.
Ah, sijakata. Tumeuliza tu. Hatutakata jamii.
Sawa.
Dad, is this your dad ama ni mtu umesave dad? Ama ni boy umesave dad?
He's my dad.
Hata nikicall uko sure?
Yeah, but you don't have to because it's my phone.
Habari. Umesema unaenda wapi sasa? Anaenda wapi?
Namzindikisha na ndivyo shule saa hizi. Enda shule.
Yeah.
Unajua message imekuwa hapa 5 minutes ago.
I mean, I've been chatting with my friends, so
This inbox. Hurry up babe. Do you know hiyo message?
Babe, ati hurry up babe.
Imeanza hivyo. Ni mimi nimeifungua hajaiona. 5 minutes ago.
Chikuni.
I mean, hiyo si ile message ulikuwa umeituma before tutoke kuniambia niharakishe kujipanga tukiwa kwa nyumba yako. I mean, naenda shule.
Namba ni yangu, hebu cheka.
Ni unsaved.
Sasa inakuwaje ni mimi nimekutumia na umesave na umenisave like aje?
Babe, situache kucomplicate things. Twende tu place tulikuwa tunaenda.
Imeandikwa hurry up babe.
I mean,
I'm so horny aki.
Ngoja.
Na uchukue trust za 50 hapo chini nitalipia.
Rada, aje sasa tena?
Ama ni nini?
babe, acha, I mean, huyu msee asitufanye.
Ngoja, hebu ngoja.
Si nimesema. Hata sijani.
Ngoja, ngoja, ngoja. 5 minutes ati hurry up babe, I'm so horny aki. Na uchukue trust za 50. Hii namba ni ya nani kwanza? Ngoja, hii namba ni ya nani?
Give me my phone. Ni nini?
Kuwa mpole, hii namba ni ya nani kwanza?
It doesn't matter. Hebu nipe simu yangu twende place tulikuwa tunaenda.
Zi.
I mean, we just tunakutana na a guy hapa na aanze kufanya si usually
Si mambo na kukutana. Sasa ngoja, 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 ngoja. Kama singekutana, kama huyu bro angetusimamisha, ningejua hii story.
si unaangalianga simu yangu like most of the times na una nipe give me my phone.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Huyu ni nani kwanza? Unaenda wapi saa hizi? Kwani uendi shule?
Si naenda shule and you know that
Wewe unanipima ama?
Naweza kuwa nakupima na tumetoka naye kwa nyumba yako.
Huyu ni nani basi? Huyu ni nani basi?
Ish. Ni beshte yangu.
Oh, sasa unanileta ma HT hapa sasa.
It's a wrong message.
Wrong message ni ya aje sasa?
Maybe ametuma, unaona nikiwa nimereply. Sija reply your message.
Unanibeba fala nini?
Z, I'm not. Maybe hata alituma tu, maybe alikuwa anatumia.
Ni kitu ni 5 minutes. Haja hiyo ni si tumeifungua ya kwanza. So maybe they were chatting akidelete, chatting akidelete.
Eish, no, I mean, nipe, give me my
Usicheki, wacha, usinipime. Mimi sitaki kujam by the way saa hizi. Sina sitaki.
There's no need you should, cause nipe simu yangu. Maana nilikuwa nimereply, maybe huyu msee hata alituma tu, alikuwa anatumia girlfriend yake na maybe ikakuja just by mistake. Things do happen. Give me my phone. Na tuende. I mean, huyu mtu asifanye
Acha
Acha.
tukasirikiane.
niangalie hata ni nani.
Acha angalia zingine bro. Oh, wacha isikuwa unanipima.
Nataka kuangalia ni nani from M-Pesa.
Ati hurry up babes, trust 50 bob atalipa aje?
Si wachane na huyu, like ni message. Mimi mwenyewe sija reply. I'm right here with you. Tunaenda na wewe, nimetoka na wewe kwa nyumba yako.
Hadi bro hakuna haja ya kuangalia message zingine. Huyu dem ananipima.
Z, I'm not, imagine, babe.
Ngoja kwanza. Mimi hata usiniite babe kwanza. Hiyo kwanza kitu imenikatisia mbaya. Aje sasa?
It's a wrongly sent message. Na hii message imeingia hapa kimakosa.
Wrongly kwa simu yako peke yake ndio imekuja wrong message.
Ni sija
Wewe acha kunipima. Sema tu.
Okay, it's just a message. I'm sorry then. Just tuachane na hivyo, tuende place tulikuwa tuna Z.
So unajua huyo msee?
Ni Kevin Egesa. Kevin Egesa. Egesa. Egesa.
Kevin Egesa, Egesa. Huyo ndo msee mnashinda kama kibonga bonga naye Kevin Egesa.
Babe.
No wonder kuna siku bro, angoja kwanza.
I mean,
Kuna siku bro dem nimemwambia kuja akaanza kunipima pima hapa tio, sijui ako na shughuli sijui nini na hiyo siku hakukuja. Na nilienda kufuatilia hakuwa mtaa kwao.
Ona, just calm down. Na tuende place tulikuwa tunaenda.
Usi hatuwezi enda kwanza
I mean, hebu tupe simu zetu. In the first place hata sijui tulikuwa tunasimamisha hapa nini.
Tulia, niko mimi niko Kevin Egesa.
Tulikuwa vizuri, tulikuwa tunatembea hivi vizuri, sijui.
Kevin Acha by the way nisifikirie kanya nafikiria sasa hapa tu.
Okay.
Ah, sasa wewe kama unanipima. Acha mimi.
Zib, unaona?
Ah, wewe niachilie hata usinishike na usiniite babes by the way. Usiniite hiyo jina.
Hata you've received 227 from Kevin Egesa. Hiyo ni kitu alitumiwa 6.
Unaona? Hiyo sasa ni oh, hiyo ni ya kwenda kubuy, si ndio?
Sasa ni kama fair, wewe ni mtu anajua.
Hiyo ni Ferrari na kwenda kubuy CD.
Z babe, I mean, come si utulie, I mean, ni
Ah, si useme kwanza, si ni hivyo.
Si.
nini sasa unaanza kucause drama hapa hivi mbele ya kila mtu?
Wacha watu wajue. Kwani kama sasa
Tulikuwa happily tumetoka hivi vizuri. Then a guy just comes na anaanza kufanya tukikosana.
happily alafu
See, we just said issues kidogo tunaacha.
udume tumiwa do uende mkadoze mkafanye kenye mnafanya. CD ni za nini?
No.
CD ni za Egesa ni nani?
Okay.
Mimi simjui Egesa ni nani?
Si wachane na hiyo story. Si wachane na hiyo story na tukue happy ni nini wewe?
We cheki usinipime. Egesa ni nani?
Ah, ah, mimi siku usinifanyie hivyo.
Egesa ni nani kwanza?
I mean,
We Egesa ni nani? Egesa ni nani kwanza?
niachilie, usinifanyie hivyo mbele ya watu. A message makes you to uanze kukua hivyo rude kwangu.
Mimi naweza kwani? Wewe unanibebaje?
Nipe simu yangu.
Hata usimpatie simu, mimi ndo nilimbuyia bro, usimpatie hiyo simu hadi.
It's my phone.
We.
Iko yeah, it's my phone. Iko na sim card yangu.
Nani alibuy simu? Si ni mimi.
Doesn't matter. Nipe simu yangu.
Si ungeambiwa Egesa kupatie au kupatie simu bro uone.
Ah.
Na hii yangu. Ama cheki, mimi sitaki ujinga na tusisumbuane tena. Uenda kwa hiyo Egesa wako.
Hapa kuna place.
Enda kwa hiyo Egesa wako sawa, uende kwake basi.
Acha kunifanyia hivyo, nipe simu yangu.
Na uende kwenye unaenda, sikupatii simu.
Yo, nipe simu yangu.
Eh.
Kitu kadogo hapa inaweza kufanya mtu aanze kwa nipe simu yangu.
So nataka tuvurugane hapa kwa barabara sasa sasa, si ndio?
Yeah, si hivyo ndo unataka, nipe simu yangu niende.
Kwanza jua
Nitoke hapa vizuri nikienda shule alafu unaanza kwanza issues. Nipe simu yangu.
wewe usigai wewe, cheki huyu.
Give me my phone. I mean, nipe simu yangu.
Cheki huyu. Kwanza ujue sasa nataka kuvuta kuna kila kitu hapa ni yangu, mimi ndio nimekubaia. Egesa amekubaia nini by the way? Kama si kupatia pesa za kwenda ati kubuy trust ama nini nini. Hii ngware yote asubuhi yote usiku tumeshinda fiti kwa keja.
Acha
Bro, usiku tumeshinda fiti na udem kwa keja. Vizuri tu sana.
na hizi issues zote ni wewe umeanza. Kama ungesema tusimame juu msee hapa tungekuwa hapa, tungekuwa mbali saa hii.
So usiweke brother ana shida.
Ana shida, naenda amesimama hapa.
Sasa si ningejuaje?
Anapitia nini simu zetu?
Acha tuache tu story mingi.
Hapana.
Cheki fanya hivi. Mimi achana tu na mimi by the way. Enda kwa hiyo Egesa wenye unaenda kwake, shughulika naye.
Okay, give me my phone. Okay, sawa.
Sikupatii. Mimi ndo nilibuy simu hadi jali, mimi ndo nilibuy naweza nikaitoa by the way.
Achana na yo, niachilie.
Jacket mimi ndo nilibuy, sawa? Mimi ndo nilibuy hizi vitu zote hapa.
Achana na nguo yangu. Nipe simu yangu basi.
Hadi unaweza enda ndethe kwa huyo boy wako, sawa?
Achana na manguo zangu wewe.
Toa hii jacket. Mimi usiniambie.
Yo.
Mimi ndo nilibuy hizi vitu.
Nipe simu yangu.
Kuja utusaidie hapa.
Nipe simu yangu.
Hakuna sikupatii kitu hadi hizi mimi naweza kutoa hizi viatu ni zangu.
Sizitoi.
Ala.
Sitoi. Nipe.
Wacha kushika hii jacket bana. Si mimi ndo nilibuy jacket.
Nakuja hapa kucause drama and everybody is looking at you.
Drama. Kwani mimi natambua?
Nipe simu yangu. Okay, give me my SIM card.
Mimi sitambui bro.
Si lazima niende na hiyo simu yako.
Aiwe, mimi sitambui.
Give me my SIM card.
Ah, achana.
Nipe.
Tukimeja niende na usiachane na mimi.
Na unipe jali yangu. Doesn't matter ni wewe ulinibuyia ama ni yangu.
Sikupatii, si mimi ndo nilibuy, haijali. Ungeambia ungejua ni yako, ungeni respect. Sawa? Ungeni respect hizi siku zote tumekuwa naye for 6 months.
Na nimekuwa nikikurespect.
Sijai kucheza.
Na nimekuwa nikikurespect.
How do you respect me kucheza cheza hapa na watu wengine? Sasa unaenda wapi sasa asubuhi?
Wewe ndo una respect. A guy who respect a lady. Huwezi nitoa jali yangu hapa mbele ya watu nichukue simu yangu.
Wewe cheki, ni sawa, wacha ikae.
Is this what you call respect?
Wacha ikae hivyo basi. Acha ikae hivyo basi.
Nipe niende kwenye nilikuwa naenda.
Sikupatii hadi. Ni babaje. Achana.
Nipe jali yangu.
Cheki, hebu achana na mimi sawa.
Na unipe simu yangu. Nachelewa kwenda shule. Nipe.
Shule unaweza enda sawa, mimi sijakushika hadi.
Siwezi enda kama sina jacket na sina hiyo simu.
Kwani ndio inasoma? Hii ndio inasoma.
Nipe jacket yangu.
Ah, hii ndio inasoma. Hii ndio inasoma. Hadi usitumie nikuvue kila kitu hapa saa hizi.
Nipe simu.
Hata huwezi sema sorry. Umepatikana hapo umechita, hata huwezi sema sorry. Wewe ni mtu wa aina gani wewe?
That was the first thing yenye nilisema. Lakini hukutaka kunisikiza, ulitaka kusikiza huyu.
Ah, wewe bana.
Hata kama ameshika. Hebu simama.
Si ndio te mwambieni.
Hapana huyu hapana, madhe. Ah, huyu hayo ni mazoeano. Ama demo siku hizi ni mazoeano.
Hebu nikuulize, sasa juu umebeba soda.
Na simu yangu. Nipe simu yangu.
Hebu naongea kama mchungaji.
Acha kunishika.
Big man Steve, utafanyaga kazi vizuri lakini
Hmm? Hii hata sijui nifanye aje.
eh? Ah ah.
Nipe simu yangu.
Huyu
Mimi nitaongea kama mzazi. Sasa niwapatie tu mistari. Umebeba hiyo kuo. Unajua hujabadilisha ile character.
Sasa sisi tunamalizana. Mimi sitaki story zake.
Na kuna simu yangu, mwambie nirudishie simu yangu. Unachukua simu yangu.
Ah, madhe hiyo ina shida mam. Ah, hiyo ina shida mam. Huyu dema ananipima.
Ama iko na memories za Valentine.
Nipe yo.
Eh, mimi sitaki tu kitu kumuhusu huyu saizi sasa. Ah.
Nipe jacket yangu. Una cause drama hapa.
Ah, wewe si unyamaze.
Nipe vitu zangu niende.
Nyamaza.
Hata sijui tunaribiana time hapa nikifanya nini.
Ah, nyamaza. Ah, nyamaza.
Fanya aje kama hiyo ndio tu unipatie.
Na ako na simu yangu, nipe simu yangu. Siwezi enda kama sina simu.
Simu hilo nilimbuyia si yake.
Nipe sim card basi.
Ah, wewe nyamaza. Sasa utashinda umetangaza tangaza hapa.
Give me my sim card. Si ndio? Si umetoa jacket mbele ya kila mtu.
Wewe. Hakuna at last chance.
Hakuna mwanamke mzuri na hakuna mwanaume
Hakuna, sasa yake ni mazoeano. Ungeona hapa ni mazoeano. Huyu ako na mazoeano sasa. Ah, wewe acha nakugonga.
Ah, nipe vitu zangu imagine. Si unigonge. Kwani una
Ah, ni mazoeano huyu.
Ama mimi ulikuwa unaenda wapi sahi?
Nilikuwa naenda shule.
Unaenda shule ama ulikuwa unaenda kwa nini?
Wewe kwanza usiniongeleshe, usijaribu kuniongelesha. Wewe ndio umecause hizi vitu zote hapa.
Hata usimchachishie, zi makosa ni yako. Acha kumchachishia.
Sichachishi, nipe vitu zangu niende.
Si wewe hata wewe apologize kama ulikosa.
Cheki, usipige kelele.
Siwezi.
Usipige kelele.
Ni apologize kwa mtu mwenye ananitoa nguo mbele ya watu. Tena anachukua simu yangu.
Na kwanza hiyo ni kidogo.
Ah, nipe.
Mimi naweza nikakuvua hizi viatu, sawa?
Who does that?
Mimi sawa, ninaweza nikatoa hizi viatu hizi hadi sawa.
Sujaribu. Nipe vitu zangu niende.
Cheki huyu bro, hebu nishike hivi uone. Bro, nishike hivi uone.
Give me my jacket.
Acha ujinga wewe. Acha ujinga.
Niachilie yo.
Acha ujinga.
Unaniumiza. Imagine unaniumiza.
Haina shida.
Unaniumiza.
Bro, nishike hivi. Mimi ndo nilibuy hizi viatu.
Usimvue.
Ah ah.
Yo.
Usimvue.
Ah, mimi ndo nilibuy hizi vitu.
Unaniumiza mkono ni nini hata kama tukianza kuchukua kila mtu kinyalibaisi nitachukua kila kitu.
Sasa utachukua nini yangu mimi sasa?
Okay, si utoi boxer wenye umevaa, it's me who bought it. Ah, niachilie. Unipe simu yangu niende.
Bro, ndo tusikose drama mingi, acha tu mimi nizidi. Cheki wewe, enda shule penye unaenda, mimi sikupatii na hata sawa, nifuate tuone, mimi sikupatii sawa.
Siendi kama sina vitu zangu. Nipe simu yangu.
Cheki. Mimi sasa
Give me my phone. Ah, nipe.
wewe usinifuate.
Na kufuata juu siwezi enda vile. Ah,
Usinifuate, nikwambia rudi huko,
Ah,
niachilie.
usinifuate.
usimpige
Ah, usinifuate.
Nipe vitu zangu.
Takupiga.
Surely. Ah, nitoka hapa. Nipe. Give me my SIM card, nichukue simu zako kwani lazima unibaie?
Ambia huyo Egesa, Egesa, ambia Egesa akupatie, akupatie simu, akupatie kila kitu, sawa?
Haina shida, kwani unafikiria hizi baya naweza?
Umwambie akupatie kila kitu wewe.
Anyway, you're just an option to me. Yeah.
Si sawa basi.
Anaweza buy hata buy expensive kushinda hii yako.
Sawa, si uende basi ubaiwe basi.
Nipe.
Ah, wewe pia.
Unafikiria kubea mtu akakasimu ka iPhone na kukosa? Anaweza buy vitu mingi. Nipe sim card yangu.
Cheki. Acha kunifuata, sawa?
Lazima unipe hiyo sim card.
Naenda kwa njia. Si ulikuwa unaenda huko chini.
Nipe. Hebu nipe. Give me.
Bro, mimi ndamfuata sasa, sasa ananidhikita huyu mdemu. Ananikula kichwa.
Hebu wache story mingi.
Unanikula kichwa.
Na wewe wacha kutufuata. Nipe jali yangu na unipe sim card. You take your fucking phone. Hata sitaki. Hata nibuy simu nyingine.
Wewe unanipima sana wewe.
Ah, niachilie. Yo. Ah, acha kunishika.
Hakuna.
Acha kunishika.
Acha kuniambia wewe. Unajua sasa
Niachilie. Unaona umeniharibia bag.
nimekubembe Cheki, nimekubembeleza sana, sawa?
Niachilie. Ah. Mbona umeniharibia bag?
Wewe sitaki kujua mimi.
Achana na viatu zangu yo.
Achilia hizi viatu.
Huu ni wazimu wa wapi shwali? Ah.
Ndoka. Wewe unaniambia hakuna.
Niachilie, acha ujinga, acha ujinga imagine.
Eh. Si mimi ndo nilibuy hizi vitu. Wewe unaniambia nini? Enda shule.
Nipe viatu zangu. Siwezi enda hivi shule, nipe viatu zangu.
Cheki, hebu enda shule. Enda shule.
Nipe viatu zangu. In the first place, kama nilipia pesa, it's me who bought them.
Wewe, enda shule. Kofi.
Nipe. Nipe viatu zangu, unanishindania nini? Ona ni nani anatoanga mtu anachwa hivi shwali? And you call yourself a guy. Hebu nipe viatu zangu wewe. Na wewe acha kushinda ukitufuata na hizi vitu zako.
We? Acha niwaache basi.
Cheki. Usinifuate by the way. Sasa unataka kwenda hivi chini, enda huko chini basi. Enda.
Nipe viatu zangu.
Enda huko chini basi.
Siendi.
Sasa mimi naenda shughuli zangu.
Wewe na wewe ndio umekosa hizi vitu zote from the first place.
Sawa.
Ni wewe tu umekuja hapa, kama sio wewe singekuwa nime lose vitu zangu zote.
Bwana, achana. Wewe ndio uko na makosa, wewe zidi kwenye
We?
Kama sio huyu mtu, mimi ningekuwa nimevaa my fucking shoes and everything I could be having them.
unazidi, hakuna. Hakuna yako sawa, wewe ishia huko. Wewe ishia.
Nipe. Kwani sio kutokea tena kwa maisha yangu.
Siende shule, siende shule jamani. Hey, sawa. Shule. We?
Mimi nakungoja pale. Kadi ingine huko basi.
Atanibea viatu kali hata kushinda hizi zako.
Sawa, si uende basi akubaie kiatu kali.
Eh, nipe basi sim card yangu. Nipe. Umeniharibia bag, hakuna adabu.
Enda.
Hiyo siingili jameni. Mimi sitaki nipakwe bare. Nishamaliza za mines. Nishamaliza za kwangu jameni. Nishamaliza za kwangu bro. Fanya hivi hao watu watatuangana bure. Acha nifike hivyo nyuma. Director. Nyongi hiyo kitu. Nyongi hiyo kitu.